السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, laqad khalaqana Allah subhanahu wa ta'ala biamrin adhim ورزقنا وأوجدنا في هذا العالم لهدف عظيم، ألا وهو عبادة الله سبحانه وتعالى. Hakika ametuumba Allah subhanahu wa ta'ala kwa lengo tukufu na kubwa, na Allah subhanahu wa ta'ala akatuleta katika huu ulimwengu na akaturuzuku kwa neema zake mbalimbali, pia ni kwa lengo maalum, nalo ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah azza wa jalla: wama khalaqtu al-jinna wal insa illa liya'budun. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, na wala sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa ni kwa lengo la kuniabudu. Ma uridu minhum min rizqin wama uridu minhum an yut'imun, mimi sihitaji kutoka kwao riziki yoyote, wanitafutie riziki, hapana. Na wala sihitaji kutoka kwao chakula. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin, Bali Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye ambaye mtoaji wa riziki kwa viumbe vyake vyote, na yeye ndiye mwenye nguvu aliye madhubuti. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba akatuleta katika huu ulimwengu, hakutuacha bure tukawa ni watu ambao hatuamrishwi na wala hatukatazwi, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, afahsibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un, hivi mnadhani ya kwamba tumekuumbeni bure tu kwa mchezo na kwamba ninyi kwetu hamtarejea? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba sisi wanadamu, akawaumba na majini, akatuleta katika huu ulimwengu, lengo tuje kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala alipotuleta katika huu ulimwengu na kututaka sisi tumwabudu, hakututaka kila mmoja amwabudu anapotaka yeye, na wala hakutaka kila mmoja aabudu anapofikiria yeye. Akatuletea mitume, na wale mitume akawapa miongozo na vitabu waje kutuelekeza namna ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. روى الإمام البخاري والإمام مسلم في صحيحيهما وغيرهما من حديث معاذ بن جبل رضي الله عنه. Amepokea hadithi al-Imam al-Bukhari na pia al-Imam Muslim katika sahihi zao, bali pia hadithi hii imepokelewa na maimamu wengine katika vitabu vya hadithi kutoka kwa sahaba mtukufu Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu. قال, anasema Muadh ibn Jabal, كنت رديف النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم على حمار. Siku moja mimi nikiwa na bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amenibeba nyuma ya punda wake. Mtume alikuwa na punda wa kutembelea, si kwamba alikuwa hana uwezo wa kununua farasi, lakini moja katika tabia na maumbile ya mtume ni mutawadhi. Alikuwa ni mnyenyekevu na hakutaka fahari katika dunia. Angeweza kuagiza anunuliwe farasi akatembea kwa farasi, na si kwamba farasi walikuwa hawapatikani, farasi walikuwa wengi na masahaba zake walikuwa nao farasi, lakini mtume hakutaka uluwe, hakutaka ukubwa, kujinyanyua. Alikuwa yeye ni mutawadhi, ni mnyenyekevu, kama alivyosema mwenyewe alayhi salatu wassalam, man tawadhaa rafa'ahu Allah, yoyote mwenye kujishusha akawa mnyenyekevu, Allah subhanahu wa ta'ala atamnyanyua. Wa man takabbara wada'ahu Allah, na atakayejinyanyua kwa kiburi fulani, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamporomosha, atamshusha. Kwa mtume wetu alikuwa ni mutawadhi, mnyenyekevu, akawa na punda wa kutembelea. Na tunajua punda ni mnyama asiyekuwa na thamani na wala hana spidi ya kukimbia. Sasa mtume alipokuwa na Muadh ibn Jabal akiwa amembeba nyuma ya punda wake wawili hawa, faqala, mtume akasema kumwambia Muadh ibn Jabal, ya Muadh, atadri ma haqqu Allahi ala al-ibadi wa ma haqqu al-ibadi ala Allah? Ewe Muadh, hivi unajua haki ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake? Na je, unafahamu haki ya waja kwa Allah? Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Muadhi akamwambia Mtume, Allah na mtume wake ndiye wajuzi, mimi sijui. Huku akiendelea kutembea, Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama akamwambia Muadhi, haqqu Allahi ala al-ibadi an ya'buduhu wala yushriku bihi shay'a. Haki ya waja kwa Allah subhanahu wa ta'ala Ni hawa waja wanatakikana wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na wala wasimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala na kitu chochote. Wasimshirikishe Allah na malaika, wasimshirikishe Allah na mitume na manabii, wasimshirikishe Allah na mawalii, wasimshirikishe Allah na kitu chochote. Hii ndiyo haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akamwambia, wa haqqul ibadi ala Allah, na haki ya Allah, haki ya waja kwa Allah ambayo ni ihsani atawafanyia, atawapa baada ya kuwa wao wametekeleza wakamwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na wasimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala na kitu chochote. Ahadi yake sasa ambayo amewaahidi waja, na Allah havunji ahadi yake. Wala yukhlifu Allahu wa'da, Allah haendi kinyume na ahadi yake ameiweka. Akaahidi akasema, alla yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a, Allah hatomwadhibu yule ambaye atakufa ili hali hajamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na kitu chochote. Maneno haya yakamfurahisha sana Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu, akamwambia Mtume, afala ubashiru nnas, ewe Mtume, waonaje nikawabashirie watu haya maneno? Maneno mafupi sana yamebeba nukta ya ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, yamebeba nukta ya kukataza watu shirki. Watu wakiyatekeleza haya mawili, Allah hatowaadhibu. Waonaje nikawabashirie watu wa maneno haya? Mtume akamkataza Muadh, akamwambia la tubashiruhum fayattakilu, usende kuwabashiria watabweteka, wataacha kujituma katika mambo mengine ya kheri, watabaki midamu ninamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na nimejiweka mbali na shirki, basi kheri zingine watu hawatajituma kuzitekeleza. Muadhi hakuitoa siri hii au ilmu hii aliyopewa na Mtume mpaka akiwa katika sakarati mauti. Wanaeleza ahlul ilmi sababu ya Muadhi kueleza haya maneno akiwa katika sakaratul maut ni kuchelea kufa na ilmu aliyosoma kwa Mtume pasina kuifundisha. Kwa hiyo akaizungumza akiwa katika mwisho wa uhai wake. Sasa hadithi imebeba lengo la sisi kuletwa na Allah katika hii dunia. Kwa nini Allah ametuleta akatutengenezea haya mazingira mazuri? Ardhi inapendeza, hali ya hewa nzuri, anaturuzuku kwa namna mbalimbali ya riziki zake. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na mkizihesabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala hamtaweza kudhibiti hesabu yake, hamtaweza kudhibiti neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Lengo lake ni nini? Lengo lake tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Namna gani tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala? Kila mmoja ataabudu anapotaka, hasha wakalla. Lazima tuabudu vile tumeelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa hali hiyo akatuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala kila tunaposimama katika ibada yetu ya swala tutayasema haya maneno, sawa ukiwa katika swala ya fardhi, sawa uwe katika swala ya sunna. Tutaisoma hizi aya na kila mmoja atazisoma. Ihdina sirata almustaqima, Allah tuongoze katika njia iliyonyooka. Tumuomba Allah hidayah, atuongoze katika njia iliyonyooka. Sirata alladhina an'amta alayhim, njia ya wale ambao ulioneemesha juu yao. Ghairi almaghdubi alayhim, Allah usituongoze sisi tukaipita njia ya wale uliowaghadhibikia, alyahudi, wala dhalin, wala njia ya wale waliopotea, an-nasara wa amthalihim. Haya maneno kila mmoja wetu anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, lakini itakapokuwa haya maombi unayaleta na wewe hujui unachokiomba na azma ya kile unachokiomba kwa Allah huna imani nacho, basi taufiki ya Allah unaikosa.
Kwa sababu kuna maneno wanayasema Waarabu katika maneno ya hikma, tarju najata wa lam tasluk masalikuha inna as-safinata la yajri ala al-yabs, wataraji upate salama halafu wewe hujaipita njia ya kukufanya upate salama. Yaani wewe wataraji upate salama, amani, lakini mazingira ulionayo na njia unayopita haina amani. Ni ngumu kupata amani hiyo. Salama huwezi kuipata. Inna safinata la yajri ala al-yabs, meli haipiti nchi kavu. Sasa tunaomba hidayah kwa Allah. Utaona mashia wakisoma Qur'ani aya hizo watazisoma kama zilivyo. Makadiani wakisoma Qur'ani aya hizo watazisoma kama zilivyo. Tufahamiana vizuri. Masufi wakisoma Qur'ani watazisoma kama zilivyo. Na nyie ahlu sunna mkisoma Qur'ani mtazisoma kama zilivyo, au sivyo? Na bado kuna watu wamepinga na kuna wengine wamenyooka. Kwa nini hawa watu walisoma hizi aya mara chungu mzima alafu bado wanaonekana mudhillin, wampotea? Kwa nini? Kwa sababu njia waliochagua kuipita sio njia ya salama. Kwa hiyo ukimuomba Allah subhanahu wa ta'ala lazima uchukue sababu ambazo zitakupelekea wewe kuipata ile salama unayoiomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ihdina as-sirata al-mustaqima, Allah tuongoze katika njia iliyonyooka. Na njia iliyonyooka misingi yake ni miwili, kitabullah wa sunnat rasulillah, kitabu cha Allah na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rawa al-Imam Ahmad wa ghayrihi, amepokea hadithi al-Imam Ahmad na wengineo kutoka kwa sahaba mtukufu Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Anasema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, khatta lana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam khattan biyadihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam alituchorea mstari kwa mkono wake, akachora mstari mmoja umenyooka mrefu, masahaba wakauona vizuri mchoro wa Mtume, masahaba wakauona vizuri. Baada ya kuchora huu mstari, thumma qara, kisha Mtume akasema, thumma qala, kisha Mtume akasema, ongea masahaba zake, akaashiria kwenye ule mstari mmoja, mstari ulionyooka, akamwambia hadha sabilullahi mustaqima, hii ndiyo njia ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyonyooka. Sahaba wameona njia moja imenyooka. Tayib, mstari una mwanzo na mstari una mwisho, au haiko hivyo? Utakapokuwa hauna mwanzo wala hauna mwisho utaitwa mstari, itaitwa duara ile, au sio? Au itaitwa mchoro pembe tatu au mchoro pembe nne. Sio mstari tena huu. Lakini mstari una ncha ngapi? Una ncha mbili tu, mwanzo na mwisho, kitabu Allah wa sunnat rasulillah. Akawaambia hadha sabilullahi mustaqima, hii ndiyo njia ya Allah iliyonyooka. Sahaba wameelewa. Thumma khatta khututan an yaminihi wa an shimalihi, kisha Mtume hakutosheka na hapo, akawachorea mistari mingine inatoka kwenye ule mstari mmoja inakwenda upande wa kulia, khututan, mistari, na mistari mingine inakwenda kushoto, akawachorea mistari mingine, kisha akawaambia hadhihi subulun, thumma qala hadhihi subulun, hizi nazo ni njia. Kwa hiyo hii mistari mifupi mifupi mingi kulia na mistari mifupi mifupi pia kushoto. Akawaambia hadhihi subulun, hizi nazo pia ni nini? Ni njia. Na ile moja kaita nini? Jina lake kaita nini? Ile kaita njia, sawa sawa. Na hizi kaziita nini? Kaziita njia. Ile njia Moja alipoita aliinasibisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aliwaambia hadha sabilullahi mustaqima. Ama hizi akasema hadhihi subulun laysa minha sabilun illa alayhi shaytanun yad'u ilayhi. Hizi nazo ni njia, hakuna njia kati ya hizi za upande wa kuliani na njia za upande wa kushotoni, isipokuwa kila njia kati ya hizi za kulia na za kushoto yupo sheitani pale. Kila njia moja kuko na sheitani, na yeye anawalingania watu wapite katika ile njia yake. Sijui kama tuko pamoja vizuri. Njia za kulia ziko na mashaitani na njia za kushotoni ziko na nani? Wamekaa bure? Hapana, wanalingania hawa mashaitani kuwatoa watu katika hii njia ya Allah na mtume wake, wawapitishe hizi njia za pembeni. Thumma qaraa, kisha mtume akawasomea aya katika surati Al-An'am, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Allah anasema, na kwa hakika hii ndiyo njia yangu iliyonyooka ifuateni. Wala tattabi'u subul, na wala musizifuate hizi njia za pembeni. Fatafarraqa bikum an sabili, hizi njia za pembeni zitakutoeni katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalikum wasaakum bihi la'allakum tattaqun, huu ndio usia ambao Allah subhanahu wa ta'ala amekupeni nyie ili mpate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hapa kuna njia za kuliani na kuna njia za kushotoni, lakini asili ya hizi njia zimetoka wapi? Mmeshaelewa zimetoka wapi hizi njia? Pale kwenye ile njia moja. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba alipokuja Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuja na da'wa ya namna hii moja na mafundisho ya namna moja, akayasomesha kwa watu, masahaba zake wakayaelewa, wakasimama waliposimamishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunatoa bishara ya atakayotokea baadaye, si mnanielewa vizuri? Sasa sisi hatukuwepo wakati wa Mtume, na sisi tumekuja tayari zile njia kishazichora tayari. Sasa tunashindwa kuelewa njia iliyokuwa moja imenyooka ndefu ni ipi? Naongea Kiswahili vizuri, mnanielewa vizuri? Njia iliyonyooka kati ya zile njia ni ipi? Je, ni zile za kulia, ni zile za kushoto, au ni hii moja? Lakini zote zimepewa jina hili, zote zimepewa jina moja, zote zimeitwa subul au sabilu, zote zimeitwa njia. Nadhani mmenielewa vizuri. Muislamu wa kawaida ambaye au yule ambaye si Muislamu anataka kuingia kwenye Uislamu, akaja akakuta hapa wako ahli sunnati wal jamaa, akaja hapa akakuta kuna mabohora, akaja hapa akakuta kuna mashia, akaja hapa akakuta kuna kadiani, akaja hapa akakuta kuna masufi, alafu hawa wote wanasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wapi asilimia? Aingie wapi? Sio kama Kiswahili changu kinakaa vizuri. Na hawa wanaswali na hawa wanaswali na hawa wanaswali. Sasa huyu mtume alipokuja alikuja na kitu gani kati ya makundi yote haya? Ni kundi gani alokuja nalo? Mimi nipate salama, napata wapi salama yangu?
Hapa ndo unakuja umuhimu wa kuijua manhaji ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haitoshi kwamba wewe unaabudu, lakini unaabudu kwa njia gani? Haitoshi kwamba wewe unaabudu, unaabudu kwa utaratibu gani? Naam, unaabudu. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala amekuumba umwabudu. Unaabudu vipi? Ndiyo maana tukirudi pale mwanzo katika zile sura, zile aya ambazo ametuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala tumuombe katika ibada zetu za sala, alipotuambia tumwambie ihdina sirata almustaqima, Allah tuongoze katika njia iliyonyooka. Hakutuacha hivyo, akatubainishia njia iliyonyooka ni njia gani. Akatuambia hivi, sirata alladhina an'amta alayhim, tuongoze katika njia ya wale ambao uliowaneemesha juu yao. Suali litakuja, walioneemeshwa na Allah ni kina nani? Tunafahamiana vizuri. Walioneemeshwa na Allah ni Waarabu, ni Wachina, ni Waafrika, ni Wahindi, ni watu gani walioneemeshwa na Allah? Ni watu wa zamani, ni watu wa sasa, au ni watu wa kati? Ni wazee, ni vijana, ni wanawake au ni wanaume? Kina nani walioneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Hakuhitaji kila mmoja atumie akili yake kuwatafuta walioneemeshwa na Allah ni kina nani. Katika surati An-Nisa, katika surati An-Nisa Allah subhanahu wa ta'ala akatubainishia wale aliowaneemesha ni kina nani. Akasema hivi, waman yuti llaha war-rasul, waman yuti llaha war-rasul, na yule ambaye atakayemtii Allah na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim, basi tutamweka pamoja na wale ambao walioneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Akawataja minan nabiyyin, kundi la kwanza ni manabii, wasiddiqin, kundi la pili na asiddiqin, watu wa kweli, washuhada, kundi la tatu ni mashahidi, wasalihin, kundi la nne ni watu wema. Haya makundi manne ndiyo walioneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kundi la tano. Tunafahamiana vizuri. Walioneemeshwa na Allah ni makundi mangapi? Ni makundi manne: annabiyin, as-siddiqin, ash-shuhada na as-salihin. Hatujapata ufumbuzi bado. Inawezekana hawa annabiyin ni kweli Mtume Muhammad ishasimama tayari, hatubishani katika hili, lakini hawa siddiqina ni kina nani? Na hawa shuhada ni kina nani? Na hawa as-salihina ni kina nani? Inawezekana kwa sababu haya makundi yote haya ya Waislamu leo hii wanaosema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah hawajamkataa mtume. Kwa hiyo tukija katika kipengele cha kwanza kwamba kundi la kwanza walioneemeshwa na Allah ni annabiyin, hapo hatuna mzozo katika hilo. Tukija kundi la pili tunaanza kuachana, siddiqin, wa kweli. Mashehe wanasema wa kweli ni kina Khomeini na wenzao. Wakija masufi atakwambia wa kweli ni kina Badawi na Alawi na wenzao. Wakija manani, kila watu watasema wale viongozi wao wa mapote yao kwamba wale ndio wasiddiqin, na katika wale ndio kuna shuhada, na katika wale ndio kuna sadiqin. Bado hatujahitaji kutumia akili zetu. Midamu zimekuja nususi kueleza hawa nkina nani, lazima tutawafahamu nkina nani. Al-Imam al-Bukhari ameitaja hadithi iliyosimuliwa na Anas ibn Malik. Mtume alayhi salatu wassalam alitoka yeye na Abu Bakari na Umar na Uthman, Wakenda wakapanda mlima wa Uhud. Sasa moja ya sifa ya ule mlima wa Uhud ulikuwa unampenda Mtume na masahaba zake, na Mtume akawa anasema Uhud jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu, Uhud ni mlima ambao unatupenda na sisi tunaupenda. Mlima wa Uhud. Mtume akaenda akapanda kwenye ule mlima. Asema Anas, fartajat aljabal, ule mlima ukatetemeka. Ulipotikisika ule mlima, Mtume ndo anajua kutikisika kwa mlima, lakini masahaba wajua hii gharka, ili tatizo. Mtume akamwambia mlima Uhud, tulia wewe mlima wa Uhud, fa inna alayka an-nabi, juu yako yuko mtume, wasidiqu, juu yako yuko mtu mkweli, washahidani, juu yako kuna mashahidi wawili, As-Siddiq Abu Bakr As-Siddiq, shahidani Umar ibn al-Khattab, Uthman ibn Affan. An-nabi yeye mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tushapata makundi mangapi hapo? Naam, makundi matatu. Mtume akauambia mlima wa Uhud baada ya irtijafu ya ule mlima, ulipotikisika ule mlima, Mtume akauambia mlima tulia. Al-Imam Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala katika Sharh Riyadh Salihin ameitaja hii hadithi, kisha akaelezea ile irtijafu ya ule mlima. Asema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, ule kutikisika sio kukasirika wala sio gharka, ile furaha ya ule mlima kudhihirisha furaha kutembelewa na hawa watukufu, ule mlima ukatikisika. Mtume akamwambia uthbutu Uhud, tulia mlima wa Uhud, fa innama alayka an-nabi, juu yako kuna mtume ambaye ndio yeye mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasiddiqu, juu yako kuna mtu mkweli ambaye ni nani? Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Washahidani, na juu yako kuna mashahidi wawili. Umar, Mtume akambashiria ushahidi na aliuliwa katika mihrabu wakati akiswalisha salati subhi, fakutila shahidan. Uthman ibn Affan ameuliwa katika qiyamu al-layl anasoma Qur'an, na wale mafuwar wavamizi wa mji wa Madina, akauliwa shahidi. Mtume akawabashiria ushahidi hawa masahaba wawili. Kwa hiyo njia ya Mtume, njia ya Abu Bakari, na njia ya nani? Ya Umar, na ni njia ya nani? Njia ya Uthman. Sawa sawa. Haya makundi matatu tushayapata, bado kundi hili. Mtume akasema walio katika sirati almustaqima ni makundi mangapi? Ni makundi manne, hakuna la tano. Hili kundi la nne liko wapi? Katika hadithi ya Irbad ibn Sariyah radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema Irbad ibn Sariya Abu Najih, وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما بعد الغداة موعظة بليغة ذرفت منها العيون ووجدت منها القلوب فقال قائل. Mtume alitutolea mawaidha baada ya salati subhi, mawaidha makali sana, yakatetemesha nyoyo za watu na macho yakatoa machozi, watu wakalia. Yale mawaidha yalivyokuwa makali ya kusisimua na watu wakalia, mmoja akamwambia Mtume, inna hadhihi maw'izatu muwaddi'in, Mtume, haya ni mawaidha ya kuaga. Famadha taahadu ilaina ya Rasulullah, ni usia gani unaotuachia sisi ewe Mtume wa Allah? Mtume hakukanusha kwamba haya sio mawaidha ya kuaga, bado nipo mimi tu, hakukanusha. Na wanasema kutokukanusha kwa Mtume ni dalili kweli mawaidha ya kuaga, kweli ni usia wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa umma. Wakaita hadithi hii wanachuoni hadithul wasiya, hadithi ya usia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu Mtume hakukanusha alipoombwa usia na masahaba zake, hakukanusha, akayakubali yale maneno. Faqala, Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, usikum bitaqwallah, Jambo la kwanza ninakuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ndio usia wangu wa kwanza nakuhusieni, na ndio usia wa Allah na ndio usia wa Mtume. Sio sawa? Usikum bitaqwallah, nakuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. La kwanza. La pili, was-sam'i wat-ta'a, nakuhusieni muwe wasikivu, ninakuhusieni muwe watiifu kwa viongozi wenu. Muwe wasikivu na muwe watiifu kwa viongozi wenu. Midamu hawa viongozi hawajakuamrisheni maasi, wasikilizeni na muwatii. Mkisikiliza msitii bado, sikilizeni na mtii. Jambo la pili. Jambo la tatu, Mtume akasema fa innahu man ya'ish minkum ba'di yara ikhtilafan kathira, hakika atakayeishi miongoni mwenu baada ya kuondoka kwangu ataziona tofauti nyingi. Tofauti nini maana neno tofauti? Inawezekana tukapishana kuelewa. Eti mwalimu, nini maana neno tofauti? Unageuka nyuma huko, nisaidie tu kuelewa nini maana ya tofauti. Kufarikiana, kutofautiana. Maana wewe unasema vyako, mimi nasema vya kwangu, au sio? Wewe una mtazamo huu na mimi nina mtazamo huu. Sasa sio tofauti mbili, Mtume akasema mtaziona tofauti nyingi. Haya maneno ya kurudisha wapi? Atakayeishi miongoni mwenu ataziona tofauti nyingi. Hadithi ya Abdullah ibn Abbas, Mtume alichora njia ngapi? Njia moja ndefu imenyooka, sawa sawa. Akachora njia za kulia, akachora njia za wapi? Za kushoto. Akawaambia hizi nazo ni njia, na kila njia kuna shetani anawaita watu kupita kwenye njia yake. Maana kila njia kuna mlinganiaji hapo, na yeye analingania hapo unaingia peponi, na huyo kushoto hapo unaingia peponi, na huyo kwenye njia moja hapo unaingia peponi. Wewe unabakia usikilize wapi? Ndio hapo wamsikia muumini wa kawaida, mashehe mnatuchanganya. Tusichanganya vipi? Wajichanganya mwenyewe. Kwa nini unasema mashehe mnatuchanganya? Manake sasa ampate nani au ache nani? Wewe unasema qala Allah qala Rasul, wewe unasema qala Allah qala Rasul, yeye hajui qala Allah wala qala Rasul, tofauti yake ni nini? Mashehe mna nini? Sio tuna nini? Mtume kashasema atakayeishi miongoni mwenu ataziona tofauti nyingi. Mtakuwa mmeelewa kama tunarudi wapi? Sawa sawa. Sasa tukiziona tofauti tufanyeje? Tusameheane, tunyamaziane, tuendelee kuwa pamoja, tushirikiane hivyo hivyo, kila mtu abakie na lake, atatuhukumu mwenyewe Allah tukifika kwake. Tuko pamoja leo. Mimi sitaki niwaache mbali, kwa sababu jambo letu ni kuabudu, au sio? Na tumeletwa hapa tuabudu, na kila mmoja anapofanya ibada atarajia malipo. Sasa isije ukaja fika mbele ya Allah wapewa daftari liko empty. Haiwezekani, mimi sikubali. Ukubali nini tena? Kwa lazima tutoke hapa tunajua kwamba tuliabudu nini. Sasa Mtume akasema atakayeishi miongoni mwenu ataziona tofauti nyingi. Tunaishi nazo. Hawa tuishi nazo. Natoa mfano mmoja tu. Afu wewe utaendelea kutoa ya kwako. Tukimaliza kutawadha pale kwenye birika tunakuja msikitini, au sio? Lakini kabla ya kuja tumeweza kutawadha, kuna dua baada ya kutawadha. Mimi nimesilimu leo, nimekuja na mwenyeji wangu kanifundisha kutawadha. Tumefahamiana vizuri. Tulipofika kwenye mlango wa msikiti au katikati kwenye eneo la msikiti, wakatokea watu watatu wanaomba dua baada ya kutawadha, wapo tofauti. Mmoja akanyosha kidole kimoja, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, anaendelea kusoma. Mwingine kanyoosha mikono miwili. Mnanielewa Kiswahili? Mwingine kaelekea kibla, kanyosha mkono mmoja na kidole kimoja. Wamekuwa wangapi hao?
Watatu. Mwingine hajanyosha mkono, anasema tu ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan. Mimi nimesilimu leo, nimpate nani kati ya hawa watatu wanne? Sijachanganyikiwa hapo? Sasa hawa wote wanaabudu au hawaabudu haya? Na wote wametamka maneno yanafanana, lakini wamepishana kwenye vitendo tu. Huyu kanyosha kidole kimoja, huyu kanyosha mkono na kidole, huyu kanyosha mikono miwili, huyu mwingine hajanyosha chochote, mwingine kanyosha kidole tu. Mimi nimfuate nani kati ya hawa? Fasayara ikhtilafan kathira, mtaziona tofauti nyingi. Mtume maelekezo yako yako wapi tukiziona hizi tofauti? Fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Mtakapoziona hizo tofauti, ni wajibu wenu sasa mufuate mwenendo mmoja tu wangu mimi na makhalifa wangu. Akauita mwenendo wake sunna, akauita mwenendo wa makhalifa wake kuwa ni sunna. Fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafai. Makhalifa wa mtume nani na nani? Abu Bakar Siddiq, sawa sawa. Umar ibn al-Khattab, sawa sawa. Uthman ibn Affan, sawa sawa. Ali ibn Abi Talib. Wangapi hao? Wanne. Tuko pamoja ndugu zangu? Kisha akatoa angalizo la nne. Hili ni jambo la tatu. Baada ya kuzitaja tofauti ambazo zitaukumba umma wake, akaupa umma dira, msiyumbe ikitokea hizi hali. Angalieni nilichokifanya mimi na walichokifanya masahaba zangu hawa wanne makhalifa hawa, kishikeni hicho. Kwa hivyo wewe ukiwakuta hawa watu wanne baada ya kutawaza wametofautiana katika hii hali, wewe ambaye umesilimu leo, wajibu wako utakuwa nini ukifanyia kazi mafundisho haya? Umfuatie mtume na masahaba zake. Kwa hiyo utaanza na yule wa kwanza mwenye mikono miwili. Eh bwana, samahani, nisaidie muongozo sahihi. Nimekuona umesimama pale kwenye mlango wa msikiti ukaelekea kibla ukainua mikono juu. Haya mafundisho umeyatoa wapi? Ni bwana, tangu zamani mwalimu alipomfundisha ndio hivyo hivyo. Basi nashukuru bwana. Ukamwendea aliyenyosha mkono mmoja na kidole kimoja. Na wewe naomba unisaidie muongozo wako. Umepata wapi haya mambo, kidole kimoja na mkono mmoja? Bwana, ni mazoea. Mimi hata sijui nimetoka wapi. Nashukuru bwana, asante. Ukamwendea aliyenyosha kidole kimoja. Ndugu yangu nisaidie. Mimi nimekuona pale msikitini unanyosha hichi kidole kimoja tu. Wasema shahada la kidole cha shahada hichi. Ndio, mimi nakijua kidole cha shahada. Lakini swali langu, kunyosha hicho kidole wakati unaomba dua ya baada ya kutawadha kakufundisha nani? Ndugu yangu bwana, kwa kweli siwezi kukwambia kanifundisha nani, bali mimi nimezoea tu. Asante bwana, nashukuru kwa hilo. Ukamfuata mtu wa nne, ndugu yangu, mimi nimekuona wewe hujanyosha mkono wala kidole. Sasa nisaidie, mafundisho hayo umeyatoa wapi? Wewe umesema tu. Sasa mimi nimeambiwa useme, umeambiwa na nani useme? Nimeambiwa na mtume useme. Wapi kakwambia useme? Umeelewa? Sio akikwambia nimeambiwa na mtume, sasa kaambiwa na mtume. Kwani alikuwepo na mtume huyo? Mtume kafa, babu yako hajazaliwa wala hajulikani, itakuwa wewe. Sasa kakwambia mtume wapi? Ba, mimi nimesoma hadithi katika Sahiha Muslim. Hadithi ya Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man asbagha alwudu'a, yeyote ambaye atakamilisha udhu wake vizuri. Sawa sawa. Akamaliza kutawadha kwake vizuri, thumma qala, kisha akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, futihat lahu thamani abwab aljanna. Akasema haya maneno, atafunguliwa milango minane ya pepo, yadkhulu min ayyuha shaa, ataingia mlango wote atakaochagua yeye mwenyewe siku ya Kiyama. Aha, kwa hiyo wewe umefanyaje? Mimi nimesema kama nilivyoambiwa niseme, ndio maana sikunyoosha mkono wa kulia wala sikunyoosha mkono wa kushoto wala sikunyoosha kidole wala sikunyoosha mkono na kidole. Nimesema tu hayo maneno nimeambiwa niseme. Si kama mtakuwa mmenielewa kidogo.
Kwa hiyo kutakuwa kuna utata katika hili. Ushapata njia, umefahamiana vizuri, umeshapata njia na umeshaelewa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amenielekeza na mtume wake amenielekeza mimi nifanye hivi. Nadhani mtakuwa mmenielewa vizuri. Kwa hiyo mtume akatufundisha sasa, fa alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Huu ni usia wa tatu. Usia wa nne mtume akasema hivi, wa iyyakum wa muhdathatil umur, ole wenu, chukueni tahadhari, jiepusheni na uzushi wa mambo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Msizushe, fateni, msizushe katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama alivyosema Abdullah bin Mas'ud, ittabi'u, fuateni, wala tabtadi'u, wala msizushe, faqad kufitum. Hii dini mmeshatoshelezewa, hamna ziada wala nyongeza katika hii dini. Nifuateni tu, mambo yote yashafundishwa, hakuna jambo jipya katika hii dini. Mtoko mnaelewa vizuri. Kwa hiyo tunatakiwa sisi kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka sasa tunayaona kuna makundi mangapi? Inawezekana la nne bado halijapatikana vizuri. Lakini kuna hadithi nyingine Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi ya Muawiya, hadithi ya Abdullah ibn Amr, hadithi ya Abu Huraira, Mtume ameitaja, amezungumza hadithi inaitwa hadithu al-iftiraq, hadithi ya kugawanyika kwa umma, hadithi ya kutofautika kwa umma. Mwambie punguza sauti kidogo pale kwenye nani. Hadithi ya kutofautika kwa nini? Kwa umma. Mtume alipotaja kwamba Mayahudi walifarikiana katika makundi 71, 71, Manasara wakafarikiana katika makundi 72, kisha akasema wasataftariqu ummati ala 73 firqa, na umma wangu utagawanyika kwenye makundi 73, kulluha fi nnari, makundi yote haya watakwenda motoni, illa wahida, isipokuwa kundi moja tu. Ila man hiya ya Rasulullah? Wakauliza ni lipi hilo kundi moja la mtume wa Allah? Qala ma ana alayhi wa ashabi, ma ana alayhi wa ashabi, ni lile kundi ambalo litakuwa lenyewe limefungamana, limeshikamana, likadumu kuwa na yale ambayo niko nayo mimi leo na masahaba zangu, yale ninayofanya mimi na masahaba zangu na wao wakayafanya, niliyoyaacha na wao wakayaacha, niliyonyamazia na wao wakayanyamazia, nilivyoitakidi na wao wakaitakidi. Hivyo hivyo hawa ndio watakaokuwa wamesalimika. Tatoa mfano mwingine. Tumefiliwa na mzee wetu, tukabeba jeneza tukaenda makaburini. Tulipofika makaburini tukamstiri baba yetu. Baada ya kumaliza kumstiri, baba ameacha watoto wake wote mashehe. Mtoto wa kwanza akasema, baba yangu mimi nataka tumsomee surati Yasin mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo ndugu zangu wote tusogee hapa kwenye kaburi tusome surati Yasin. Mtoto wake wa pili akamwambia, hapana jamani, mimi baba yetu tutamsomea talaqini. Mtoto wa tatu akasema, jamani, mimi nasema baba yetu tutamsomea Ikhlasi tatu zimwendee yeye na waliomtangulia katika wazee wetu wengine na jamaa zetu wengine. Mtoto wake wa nne mdogo yeye akasema, jamani, mimi nasema baba yetu tutamfanyia tathbiti, tutamwombea na rahma kwa Allah na msamaha. Hatusomi kul wallahu wala hatusomi Yasini wala hatusomi talaqini. Watoto wanne wa mzee alowaacha hai, watoto wametofautiana. Mnanielewa Kiswahili ninachoongea? Watoto walipotofautiana, jamii ikabaki inawatazama, wametofautiana kuhusu baba yao, na kila mmoja anamtakia kheri babake.
Aliyesema hajakuna aliyesema tutukane hapa kaburini. Wa kwanza akasema tusome Yasini na mnajua ubora wa Yasini. Sawa sawa eh? Wa pili akasema kul wallahu tatu na mnajua ubora wa kul wallahu tatu. Wanne akasema tusome talaqini, na watano akasema tutamwombea tathbit na maghfira. Wakatofautiana hawa watoto. Hawa wako pamoja? Eti shekhe wangu kule nyuma. Hawa watoto ni wamoja wametofautiana? Wametofautiana. Mwongozo wa Mtume mkitofautiana mfanyeje? Kila mmoja bakie na la kwake au mfanyeje? Mwongozo wa Mtume mkitofautiana mfanyeje? Mmesahau. Fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin. Mkitofauti, mtapoziona hizo tofauti zimetokea, sisi tumezishuhudia kaburini. Mzee kaacha watoto wanne na watoto wanne watofautiana. Mwongozo wa Mtume mkitofautiana, ni wajibu wenu nyie kurejea kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na makhalifa wake. Wao pia walifiwa. Mtume alifiwa na Bi Khadija, au sio? Akafiwa na Zainabu, akafiwa na watoto wake Ruqayya, Ummu Kulthum, sawa sawa. Akafiliwa na masahaba zake aliwapenda sana. Alifanyaje Mtume? Alisoma surati Yasin? Jawabu la. Alisoma kul wallahu tatu? Jawabu la. Alisoma talaqini? Jawabu la. Alifanyaje Mtume? Mdogo yule mdogo wake akamwambia, ipo hadithi ya Uthman ibn Affan. Mtume akasema istaghfiru li akhikum, mtakieni msamaha ndugu yenu, wasalu lahu tathbitan, na mumuombee thabati kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fa innahu al'ana yus'al. Yeye sasa anaulizwa huyu, anaulizwa man rabbuka, anaulizwa ma dinuka, anaulizwa man nabiyuka, au katika riwaya man hadha ar-rajulu alladhi bu'itha fikum. Anaulizwa, muombeeni thabati huyu. Kwa muombeeni msamaha na mumuombee thabati. Mara ngapi? Muombeeni, mmepewa idadi. Muombeeni. Wewe omba, mimi niombe, yule aombe, huyu aombe, kila mmoja amuombee mzee wetu thabati na maghfira. Tusisome kul Allahu tatu, tusisome Yasini, tusome talaqini. Jawabu, Mtume alikuwa anajua ubora wa surati Yasini, alikuwa hajui? Alikuwa anajua ubora wa kul Allahu tatu, alikuwa hajui? Kwa nini sisi tumesomeni surati Yasin? Na tunajua thawabu ya kusoma Qur'an, harfu moja thawabu 10. Harfu moja utalinganisha Allahumma ighfir lahu warhamhu au Allahumma thabbithu bil qawli thabit, uweze kulinganisha na Qur'an kama mtu akuletea mtihani huu wa mawazo na wewe ukataka utumie akili yako, utajibu nini? Yaani usitumie dalili ukataka utumie akili yako. Mtu akwambia ukisema Allahumma thabbithu bilqawli thabit, hii ni sentensi moja na thawabu moja, 10 tu. Yaani thawabu zake hapa ni 10 tu. Ushaelewa? Allahumma ighfir lahu, thawabu zake ni 10 tu. Alafu ukisema bismillahir rahmanir rahim, b thawabu 10, sin thawabu 10, zinakuwa ngapi hizo? 20, sawa sawa. Mim thawabu 10, sawa sawa. Alif lam lam ha 10 10, 40. Ukijumlisha na mpaka ukifika mwisho wa bismillah una ngapi wewe? Je, ukifika mwisho wa Yasin, sasa kuna maboksi hapa, masanduku ya thawabu. Kwa nini tusimpe mzee wetu, tumpe Allahumma thabbithu bilqawli thabit? Mtume katuagiza. Sawa sawa. Atakayediriki tofauti miongoni mwenu arejee kwangu, aniangalie mimi mtume nimefanya nini na masahaba zangu walifanya nini, makhalifa wangu walifanya nini. Mtakuwa mmeelewa kidogo. Kwa hiyo hii njia tunayomuomba Allah tuongoze hatuitoi kichwani, ipo ishaandikwa na ipo kwenye kapa lake, na hii dini ipo mpaka kiyama. La tazalu ta'ifatun min ummati dhahirina ala alhaq, halitoacha kuendelea kuwepo kundi katika umma wangu likiitangaza na kuisimamia haki. La yadhurruhum man khadhalahum wala man khalafahum, hawatadhuriwa na yoyote.
Man khadhalahum, yule ambaye anawafanya takdhil. Takdhil maana yake ni yule mtu anakunyongesha, yani kama anakusifu anakuporomosha. Mashallah, kijana uko vizuri, punguza msimamo. Angalia kakupandisha uko vizuri, alafu anakwambia punguza msimamo, mambo hayaendi hivyo, pole pole tutafika tu. Tutafikaje bila kusoma? Hatuwezi kufika, lazima tubadilike ndio tufike. Utafika msituni bila kutembea? Tembea ndio ufike. Sijui kama kichwa changu kinaeleweka vizuri. Sasa tunamuomba Allah taufiki tupite katika hiyo njia ya mtume na masahaba zake, wala sio jambo dogo kama unafikiria wewe. Kwa hiyo tumeletwa na Allah tuje kuabudu, si kwa utaratibu wetu sisi, si kwa mtazamo wetu sisi, ni kwa mtazamo wa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo kamfundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa mtume alayhi salatu wassalam, tumeiona hadithi hii kwamba umma wake utafarikiana, sawa sawa. Umma wake utafanya nini? Utafarikiana makundi 73. Ni mengi haya, au sio? Alafu moja tu limesalimika, litakuwa na watu wengi, litakuwa na watu wachache, litakuwa na watu wachache. Alaika bil athari man salaf, jilazimishe kufuata mwendo waliokutangulia. Wala taghtaru bikathrati alhalikin, usidanganyike na wengi wenye kuangamia. Mbona wale wengi wengi haufahamiki kwa dalili. Dalili ya haki si wingi wa watu. Si Allah akasema wa qalilun min ibadi yashkur, ni wachache katika waja wangu wenye kushukuru. Wanaoneemeshwa wengi, wenye kushukuru wachache. Wewe mwenyewe jiangalie tu, unaowasaidia na wanaokushukuru wangapi? Kwanza nipa kidogo tu, si basi tu. Na umemsaidia lakini anakushukuru, hamna kitu, basi tu, hata mimi nitapata. Mbona ulikuja nikusaidie? Kwa hiyo wanaokushukuru wanashukuru, wana Allah kubariki, ni wachache. Yaani watu wenye kushukuru ni wachache. Kwa hiyo usipime haki kwa kuangalia wengi wa watu, hapana. Ipime haki kwa vigezo vyake vya kisheria, kwa kuangalia misingi yake ya kisheria. Haya maneno yote nazunguka nayo na kuonyesha kwamba tumeumbwa na Allah tuje kuabudu. Tuabudu kwa utaratibu gani? Katika hadithi ya Hudhaifa bin al-Yaman, ndefu hadithi, tusome kidogo tu kipande kifupi kwa ajili ya kupata wajhu istidlali katika mambo yetu, katika mazungumzo yetu. Asema Hudhaifa, hadithi imesimuliwa na Imam al-Bukhari, imesimuliwa na Imam Muslim. Hudhaifa anasema kana an-nasu yasaluna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam 'anil khair wa kuntu as'aluhu 'anil sharri. Walikuwa watu wakimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam mambo ya kheri mazuri mazuri, mimi nikawa naulizia mambo mabaya, mimi nikawa nauliza shari tu. Kwa nini naulizia shari? Makhafatan ayudrikani, nikiwa naogopa mimi nisije kuingia kwenye shari. Kwa nauliza shari tu, wenzangu nauliza kheri, nauliza shari, nauliza kheri, nauliza shari. Na ukisoma katika hadithi za fitna utampata sahaba huyu ni mjuzi wa kuzijua fitna, anazijua hadithi za fitna vizuri kabisa. Hata Umar akamwambia Muadh, ambaye Hudhaifa, wewe nieleze fitna, fitna ipi fitna? Ataka kwa nani? Kwa huyu sahaba ni mjuzi wa fitna, yani alikuwa akiulizia matatizo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amwambia kana an-nasu yasaluna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anil khairi wa kuntu as'aluhu 'anil sharri makhafatan an yudrikani. Walikuwa watu wakimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam mambo ya kheri, mimi nikawa ninaulizia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam mambo ya shari, nikiwa nachelea nisije kuingia katika hiyo shari. Maana yake ni nini? Wewe mwenzangu mimi usiyejua shari na kheri tofauti yake ni nini? Unaweza kuwa unaongeza juhudi kwenye shari, au sio? Mtazamo wako mimi napigania dini, kumbe unapigania moto, si ndio hivyo? Si juzi juzi tu hapa vijana waliingia msituni, au mmesahau?
Na wakawa mashahidi, au sio? Wakafa mashahidi. Ushahidi kweli huo? Sio wameenda motoni. Lakini kitali bwana, Allah mwenyewe kasema waqatiluhum, waweni hao. Kwa utaratibu huu jamani, sio hivi, sio hivi. Mmoja asoma aya asema Allah subhanahu wa ta'ala kutiba alaykumul qital, mmefaradhishiwa mapigano, jihad. Nikamwambia mbona umesahau? Pia mmeambiwa kutiba alaykumus siyam, leo umefunga mpaka Ramadhani ije. Kumbe kuna Ramadhani eh? Na kitali pia yenyewe na utaratibu wake. Kama somo ina utaratibu, pia kitali na yenyewe ina utaratibu, sio kuvurumka tu. Sasa watu walikuwa wanaulizia hivyo, yeye akaulizia shari. Akasema Muadh, faqultu ya Rasulullah, inna kunna fi jahiliyatin wa shar, ewe mtume wa Allah, si tulikuwa katika jahilia, tulikuwa katika ujinga, lakini pia tulikuwa katika uovu. Sio wajinga peke yake, ujinga jumlisha na uovu, wajinga alafu waovu. Unajua unaweza kuwa mjinga ukawa sio muovu, au sio? Lakini ukiwa mjinga ukawa na muovu, wewe una matatizo makubwa sana. Mjinga haki hujui, akumbishi. Hutaki kuambiwa wala hutaki kusikiliza. Utanidanganya nini mimi? Mimi unidanganya mwenye dini. Bila kusoma nisikudanganya. Kivipi? Kwa nini sikudanganya wakati hujui tofauti ya maji na konyagi? Utakosaje kulewa? Mtakuwa mmeelewa. Sasa asema, nikasema kumwambia Mtume, baada ya hii fajaana Allahu bihadha alkhairi, Allah akatuletea hii khairi tulionayo leo, tuna Uislamu, tuna sunna kutoka kwako. Swali langu, fahal ba'da hadha alkhairu min shar, baada ya hii khairi kuna shari? Qala na'am, tunaomba ndio kuna shari. Fakult, kasema tena Mtume, wa hal ba'da dhalika ash-sharru min khairi, baada ya hiyo shari kutakuwa na khairi tena? Qala na'am, wa fihi dakhal, ndiyo patakuwa na kheri, na katika ile kheri itakuwa na dakhali, itakuwa na ukungu, itakuwa na uchafu. Na lengo ufanye kheri ukalipwe, au sio? Sasa kheri yenyewe unaambiwa ina uchafu, na wewe unataka nini? Unataka kheri. Hapo inawezekana hamjanielewa vizuri. Walikuwa katika jahilia na shari, Allah akawaletea kheri. Manake kheri safi, haina uchafu wala haina ukungu. Sawa sawa. Swali lake, baada ya hii kheri tulionayo leo kuna shari? Akaambiwa ndiyo, kuna shari ipo. Akauliza tena, baada ya hiyo shari kuna kheri? Na kama hakuna kheri, niulize sasa shari yenyewe ikoje? Kama kuna kheri hebu niambie. Baada ya hii kheri, baada ya hii shari kuna kheri? Akamwambia ndiyo, kuna kheri, itakuwa na uchafu, itakuwa na dakhan, ina ukungu, sio kheri safi kama hii ya mwanzo. Hapo panahitajika swali sasa. Swali haliendi kule kuuliza shari, swali litakuja hapa kuuliza kheri, kwa sababu wewe unafanya ibada kwa ajili ya kheri. Sasa ibada kama itakuwa ina uchafu, unatakiwa utoe ule uchafu bakie na kheri. Ndio akauliza, wama dakhaluhu ya Rasulullah, uchafu wake ni upi ewe mtume wa Allah? Hiyo dakhani iliyo katika kheri ni ipi? Hapo nataka mnielewe vizuri. Na warudisheni kule tulipotoka. Mtume alichora mstari mmoja umenyooka, mliukumbuka. Akawaambia hii ndiyo njia ya Allah iliyonyooka, sawa sawa. Akachora kutoka pale kwenda kulia njia zingine, na akachora kutoka pale kwenda kushoto njia zingine. Akasema na hizi nazo ni njia, na kila njia ina shetani analingania watu kupita katika hiyo njia. Mmeelewa vizuri? Sehemu ya kwanza hiyo. Sehemu ya pili tukaiona hadithi ya nani? Ya Irbad ibn Sariya. Katika usia wa Mtume akasema tena, atakayeishi miongoni mwenu ataziona tofauti nyingi. Tunaposema njia moja, manake asli ni hii, asli ni moja. Asli ya kuingia kwenye dini, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Makadiani wanasema hivyo au hawasemi?
Mashia wasema hivyo au hawasemi? Nyie Ahlus Sunna mnasema hivyo au hamsemi? Masufi wasema, kuna wasiosema Waislamu? Hakuna sasa. Kwa hiyo msingi wetu ni huu mmoja. Matatizo vyumba kona hizi sasa tunabakija kwenye huu msingi, ndio hapa tutapozungumza sisi hapa. Tukasema hivi, Mtume alipotufundisha kwa maneno ya Allah tumuombe Allah katika sala zetu, tumuombe njia, atuongoze njia iliyofanya nini, iliyonyooka. Akatutajia sifa za walio katika ile njia, makundi haya manne: manabii, masidiki, mashuhada na as-salihin. Mtakuwa mnanielewa vizuri. Tukaja katika hadithi ya Abdullah ibn Amr, hadithi pia ya Muawiya, hadithi ya Abu Huraira, hadithi ya iftiraqul umma, hadithi ya kugawanyika kwa huu umma. Mtume sallallahu alayhi wasallama alipotaja kwamba umma wake utagawanyika katika makundi 73, 72 watakwenda motoni isipokuwa kundi moja. Wakamuuliza lipi hilo kundi moja? Akawaambia ambalo limeshikamana na yale nilionayo mimi na maswahaba zangu. Tukumbuke katika hadithi tuliisoma Imam Bukhari ya Anasi, Mtume alipanda na masahaba watatu, yeye akawa wanne kwenye mlima wa Uhudi. Akawaambia mlima, juu yako kuna nabii. Kundi la kwanza tukalipata hapo. Juu yako kuna sidiki, tukapata kundi la pili pale. Juu yako kuna mashahidi wawili, tukapata kundi la ngapi? La tatu. Kundi la nne watakuwa kina nani? Baqiyatu ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni waliobakia katika masahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Allah. Walladhina ma'ahu, na wale walio pamoja naye Muhammad, ashiddau 'ala al-kufari, ni wakali kwa makafiri, ruhamau bainahum, wao kwa wao wanahurumiana. Tarahum, utawaona sampuli zao, rukaan, ni wengi wa kurukuu, sujadan, ni wengi wa kusujudu. Watafuta nini? Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wanatafuta radhi za Allah na fadla za Allah subhanahu wa ta'ala. Hawatafuti chochote katika thamani ya dunia. Allah akawatakasa masahaba wa mtume. Tumefahamiana vizuri. Allah ndio aliowatakasa masahaba wa nani? Wa mtume. Kwa hawa ndio wema wa mwanzo, kabla hajaingia Sharifu, kabla hajaingia Walii, kabla hajaingia Abdul Qadir Jailani na mwingine yote hajaingia. Wanaoingia daraja ya kwanza ni kina nani? Masahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Narudi sasa hapa kwenye hadithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Hudhaifa, kutakuja kheri. Sio kwamba kheri itafutika, lakini shida ile kheri itakayokuja itakuwa na dakhan, itakuwa na ukungu. Waiona hii chupa ya maji? Si mwaiona hii chupa ya maji? Si iko safi? Ukichukua mchanga ukaingiza maji, itakuwa na vitu ndani. Ili uyanywe lazima uchuje, au utayanywa hivyo hivyo, utakufa. Utapata madonda ya tumbo, utapata sijui magonjwa gani ya ajabu ajabu, au sio? Minyoo na vinginevyo. Sharti uyachuje haya maji, na ukiyaona hayajakaa sawa utachemsha pia, utachuja tena. Lazima unywe maji safi. Huwezi kutaka afya ukanywa maji chafu. Kanuni iko hivyo. Sasa Hudhaifa anaambiwa na Mtume kutakuja kheri, na ile kheri itakuwa na dakhal, itakuwa na ukungu, itakuwa na uchafu ndani yake. Hudhaifa akamwambia Mtume, wama dakhanuhu ya Rasulullah, dakhani yake ni nini? Huo uchafu wake ukoje? Hebu niambie. Akasema Mtume katika hadithi, katika riwaya ya Muslim, qaumun, kweni makini, qaumun yastannuna bighairi sunnati, uchafu ulio kwenye kheri ni watu watashikamana na sunna sio zangu. Zinaitwa nini lakini? Yastannuna, washikamana na sunna, wanafuata sunna Ghairu sunnati, lakini sio sina. Maana tunajifunza nini? Maana kuna sunna ya mtume na kuna sunna sio ya mtume. Wewe upata sunna ya nani? Na mtume. Umejuaje kama ya mtume? Lazima utupe maneno. Wayahduna bighairi hadi, wafata miongozo na sio mwongozo wangu. Huenda hapa msinielewe vizuri. Tunarudi kwa ile mifano nilitoa tulipokuwa kaburini, wale watoto msoma baba yao walikuwa wangapi? Walikuwa wanne. Mmoja akasema watamsoma baba yao surati Yasini, sawa sawa. Ni Qurani au sio? Ni dini au sio dini? Ni dini. Mwingine akasema tutasoma surati Al-Ikhlas tatu, ni dini au sio dini? Dini. Mwingine akasema talaqini, dini sio dini? Mwingine akasema tuomba dua ya ithbati na maghfira, tuombe dua ya ithbati na msamaha kwa Allah, na hiyo ni dini au sio? Kaya yastannuna bighairi sunnati, washikamana na mwenendo si mwenendo wangu. Mwenendo wa mtume ulikuwa ni kusoma Yasini, mwenendo wa mtume ulikuwa kusoma kwa Allahu tatu, mwenendo wa mtume ulikuwa ni kusoma talaqini, mwenendo wa mtume ulikuwa ni kuomba tathbiti na maghfira kwa maiti. Allahumma ighfir lahu Allahumma thabbithu bilqawli thabit. Huu ndio ulikuwa mwenendo wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Yastannuna bighairi sunnati, wanafuata sunna sio sunna, sio sunna zangu. Huyo anayesoma Yasini anafuata sunna ya nani? Sio ya shetani. Mmerudi mmesahau, alichora njia kulia na akachora njia kushoto. Sawa sawa. Usije ukaona kulia ukajua washabu yamini ma ashabu yamini, huku ndo pazuri. Huku pia kuna mashetani huku. Wako mashetani kulia na wako mashetani kushoto. Wa ashabu shimali ma ashabu shimali, pia huku pia wapo. Wanaosoma Qur'ani vibaya, kwani mziki huu? Maana mziki ndio kushoto, ila kasida ziko kulia. Kidogo mtakuwa mnaanza kunielewa nadhani. Tumeona tofauti ya mwanzo, yastanuna bighairi sunnati. Kwa hiyo hawa watoto watatu wana sunna na wao wanaita ile ya kwao ni sunna. Tatizo sio ya mtume, na wao wameambiwa ufuate sunna ya nani? Fa alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai, manake zipo zingine. Hiyo ni nukta ya kwanza. Wayahduna bighairi hadi, na watashikamana na miongozo, lakini sio miongozo yangu. Nikatoa mfano mwanzoni, mimi ndo silimu, nikaja msikitini nikakuta watu watatu waomba dua moja katika mazingira tofauti tofauti. Mmoja kama kutawaza kaelekea kibla kainua mikono miwili, mwingine kama kutawaza kaelekea kibla kainua mkono mmoja na kidole kimoja cha shahada, mwingine kaelekea kibla kainua kidole kimoja, hana mkono mwingine, mwingine hakunyanyua mikono yote. Mwongozo huu wa nani katika usomaji wa hiyo dua moja? Mbona wote mwasoma dua moja nyie? Halafu wewe unanyanyua mikono, wewe hunyanyui mkono, wewe mmoja na kidole, wewe una kidole. Nyie mwongozo huu kakupeni nani? Wayahaduna bighairi haji, na watu wapata miongozo, lakini sio mwongozo wangu. Mwongozo wa Mtume ulikuwa ni upi? Ni kusema tu. Umeambiwa sema, sema. Sasa kama umeambiwa sema, ongezea nini tena kingine? Acha kutia chumvi kwenye dini. Dini haitaki chumvi, ishawekwa na Allah na mtume wake, haihitaji nyongeza kutoka kwako. Inawezekana pia nikawapeleka haraka haraka msinielewe. Ndugu, unaelewa vizuri? Sheikh, wewe unanielewa vizuri sana? Muongozo, umeelewa muongozo? Umeelewa kwenye sunna? Kule kwenye sunna mtofautiana moja kwa moja, maneno yao ni tofauti. Kwenye muongozo huku maneno ni yale yale, kaifia ya utendaji iko tofauti. Tumefahamiana vizuri. Watu watapata sunna sio za mtume na watapata miongozo sio nani? Sio ya mtume. Akamwambia hivi, taarifu minhum wa tunkir, kwa wao utayafahamu mambo mengine utakataa. Haya bwana sio. Na hili lilipata kutokea kwenye uhai wa masahaba. Siku moja Abdullah ibn Mas'ud na Abu Musa al-Ash'ari. Abu Musa katoka nyumbani alfajiri na kuja msikitini. Kaingia msikitini salatu subhi, ameingia msikitini akakuta watu wamekaa hilakan hilaqa, duara duara, duara hapa duara hapa, duara hapa duara hapa. Wa baina aidihim, mbele yao wameweka vijiwe. Kiongozi wao anawaambia kabiru mi'a, Leteni takbira mara 100, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah, pamoja kwa sauti. Halilu 100, leteni tahalili mara 100, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Sabihu 100, leteni tasbihi mara 100, subhanallah, subhan. Abu Musa akawatazama akashangaa, hii imetoka wapi? Taarifu minhum wa tunkir. Kweli mnajua tasbihi, lakini kwa kaifia hii hapana. Hakuwaweza wale watu, na hili jambo la kuondoa munkar nataka ujasiri na watu. Nani ana heshima na watu? Nani ana haiba watu wamuelewa haraka zaidi? Akaondoka kwenda nyumbani kwa Abdullah bin Mas'ud. Akakuta vijana wake pia wamekaa nje wamsubiri. Akauliza, athamma Abu Abdurrahman? Yani Abdullah bin Mas'ud kashatoka? Akamwambia bado yuko ndani. Akakaa akasubiri. Kutoka akamwambia, mwenzangu, nimekuta watu msikitini wameweka maduara, wana vijiwe mbele yao, wanamsabihi Allah na kuhesabu vile vijiwe vyao. Kiongozi wao anaambia kabiru mia, sabihu mia, halilu mia. Akamwambia, kwa nini usiwakatazi? Akamwambia, twende ukawaone. Fa in ishta fasatara, ukijaliwa kuishi mpaka ukafika msikitini utajionea mwenyewe. Wa Kenya kweli kuingia wakakuta jamaa wanaendelea na uradi wao. Niambie, hii ibada kabla salati subhi watu wamekaa duara wamdhukuru Allah, jambo zuri, jambo baya? Hii ni juhudi katika dini, au sio juhudi katika dini? Masahaba hawaijui hiyo juhudi. Hamjanielewa? Hiyo juhudi waliokaa na mtume mpaka anakufa hawaijui. Waliozaliwa baada ya mtume waijua. Watakuwa wamefundishwa na nani hao bwana? So Ibilisi. Lakini kwa sura nzuri kabisa. Hii ndio ibada. Wadhkuru llaha dhikran kathira, mtajeni Allah sana. Na tunao mpaka leo, wajukuu zao mpaka leo tuko nao sisi. Abu Mas'ud alipoingia msikitini akamwambia, mwafanya nini hapa? Akamwambia tumtaja Allah, na hivi vijiwe vya nini? Tunahesabia tasbihi zetu. Akamwambia, nyie nguo za mtume hazijachakaa, vyombo vya mtume havijavunjika, masahaba wa mtume wamejaa tele, mnapata nini? Mnapata wapi nyie haya? Aya shangaa Abdullah bin Mas'udi, na huu ni katika sabiqina alawwalin, watu wa mwanzo kusilimu kwa mtume, ni katika ulama wa masahaba, hajui. Alipoendelea kuwakemea wakamwambia, sisi bwana tukusudia kheri tu, hatujaleta uzushi huu, nini kheri tu. Akawaambia hivi, wa kam min muridin lilkhairi la yusiba, ni mara ngapi mtu ataka kheri na haipati? Unataka kheri njia uliopita sio kheri, itafutwe hivi. Akawaambia, haya, anzeni kuhesabu madhambi yenu sasa, hesabuni madhambi yenu. Manake hamjaambiwa muhesabu hizi tasbihi. Mlipoambiwa mumsabihi Allah, hamjaambiwa mwanze kuhesabu, mmepewa idadi. Nani kakupangieni vijio mpaka mnaanza kujikalifisha nafsi yenu kuweka vijio kwa 1, 2 mpaka 100? Kakwambieni nani? Kosa la wale watu lilikuwa nini? Tasbihi. Kaifia ya tasbihi. Mmenielewa Kiswahili vizuri? Mbona wale wanamtaja Allah? Swala sio kumtaja Allah, namna inayotumika kumtaja Allah ndio yenyewe. Narudi kwenye nukta yangu. Tumeumbwa na Allah tukaletwa tuabudu. Hatuabudu kwa akili zetu, tunaabudu kwa mwongozo. Na kila nukta ina mwongozo, hakuna nukta isiyokuwa na mwongozo. Lazima tupate mwongozo. Mwongozo tutautoa kwa baba, kwa mama au mtaani kwetu. Mwongozo tutapata kwenye kitabu cha Allah, kwenye sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa dini yetu hii ya Uislamu imesimama kwenye kitabu, imesimama kwenye nini? Kwenye sunna. Hii ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, hiki kitabu na hii sunna ambavyo ndio vinatupa msingi wa ibada yetu, hatuvifahamu kwa akili yetu. Hatuvifahamu kwa akili yetu. Tutavifahamu kwa fahamu ya wale waliokuwepo wakati vinafundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mnanielewa Kiswahili? Ufahamu wa kitabu cha Allah na ufahamu wa sunna ya Mtume ulio sahihi ni ufahamu wa wale wema waliotangulia, waliokuwa hai wakati Mtume anafundisha, ndio walioelewa. Kwa hiyo ufahamu wao ndio ufahamu sahihi wa hii dini, na ndio maana Allah alipotaja njia iliyonyooka aliwataja walio katika ile njia nkina nani, akawepo mwalimu na wanafunzi wake. Na ndio maana wakafasiri baadhi ya wanawachuoni siratu alladhina an'amta alaihim ay siratu Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi, njia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake. Fa'alaykum bisunnati wa sunnati alkhulafai ar-rashidin ma ana alayhi wa ashabi. Nadhani mmenielewa vizuri. Kwa lazima ufahamu wa Qur'an, ufahamu wa hadithi uwe ni ufahamu wa wema waliotangulia. Kwa maana hiyo, ili tuijue dini, kitabu Allah wa sunnata rasulillah ala fahmi salaf salih, kitabu cha Allah, sunna ya Mtume juu ya ufahamu wa wema waliotangulia. Na hii ndiyo sirata alladhina an'amta alayhim. Mfano, Allah subhanahu wa ta'ala siku kama ya leo ya Ijumaa ametutaka sisi, Mtume ametutaka tukithirishe kumswalia Mtume, sio tukithirishe zaidi. Kama siku zingine tumswalia, siku ya Ijumaa tukithirishe zaidi. Sasa si tukaona kwamba njia rahisi ambayo itatufanya tumtaje kwa wingi tusome Barzanji. Njia rahisi tusome nini? Inawezekana sasa tusome Barzanji, wengine msielewe Barzanji ni kitu gani. Tusome Maulidi, kwa sababu tukisoma sisi kila mstari tutamswalia Mtume. Abtadi'u imlaa bismi dhati al-aliyya sallallahu ala, tushamswalia. Walamma arada Allah ibraza haqiqati muhammadiyya sallallahu, tutamswalia mara nyingi, au sio? Na Allah akatuambia inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sasa tunapata tabu, utata. Ilipoteremka hii aya, walisoma Maulidi Barzanji, walifanyaje? Si mashekhe zetu watusomea? Jamani, hapa Allah akatuambia tumswalie Mtume au hajatuambia? Na sisi hapa tunafanyaje? Tunamswalia Mtume. Nyewe mnasoma Maulidi, nyewe hamumswalii Mtume. Kumswalia Mtume ni jambo lingine na kusoma Maulidi ni jambo lingine. Ni vitu viwili viko tofauti, wala havifanani. Ni sawasawa na mpiga mziki akaingiza aya ya Qur'ani katika chombezo zake kuupamba mziki wake, itakuwa anasoma Qur'ani? Mnaelewa Kiswahili vizuri? Shekhe mmoja asema ingekuwa mziki ni haramu, Umm Kulthum asingesoma, isingeimba mziki. Yeye akiwa ndio Umm Kulthum aliimba mziki Misri, alikuwa ni mtoto wa Mtume Umm Kulthum. Kuna muimba mziki mmoja tu Umm Kulthum. Hamumjui? Wengi hamumjui. Au nyewe mlikuwa msikilizi taarabu na miziki mingine zamani? Au mmejifanya mmekuwa watu wa sunna tangu zamani? Ha? Muimbaji mashuhuri sana huyu katika waimbaji wa zamani Umm Kulthum. Sasa yule bwana yeye alikuwa hajui, aliposema watoto wa Mtume, katika watoto wa Mtume kuna mmoja tu Umm Kulthum, akajua ndio yule muimba muziki. Sasa kama muziki ungekuwa haramu, mtoto wa Mtume Umm Kulthum asingeimba muziki. Sasa ufahamu wa hiki kitabu cha Allah na ufahamu wa sunna ya Mtume ni ufahamu wa wema waliotangulia. Tumefahamiana vizuri. Kwa hiyo aya ya kumswalia Mtume maana yake sio kusoma maulidi. Sio maana yake hiyo.
Maulidi ni jambo lingine na kumswalia Mtume ni jambo lingine. Ni vitu viwili viko tofauti, havifanani hata kidogo. La mwisho nikimalizia, mmoja katika wanawachuoni wetu wakubwa Al-Imam Al-Auza'i rahimahullahu ta'ala ametutaka sisi Waislamu ambao tunamuomba Allah hidayah na tawfik ya kutupitisha katika hii njia na kututhibitisha katika njia hii ya Mtume na masahaba zake, tusubiri, tusiwe na haraka, tusubiri. Njia hii ni ndefu, wala sio njia fupi. Ndio maana alipoichora Mtume alichora mstari mmoja mrefu. Sasa ukapita mpaka lini? Mbona hatufiki? Mpaka kaburini hiyo. Sio mpaka lini? Mpaka kaburini hiyo naingia nayo. Kwa hiyo kubakia katika thabati ya hii njia lazima tumuombe Allah thabati. Na ndio maana Mtume mara nyingi alikuwa akisema ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik, ewe mwenye kuzigeuza nyoyo uthibitishe moyo wangu kwenye dini yako, nibakie hapa nisiyumbe mimi, mara leo niko huku, mara leo niko huku, nibakie hapa ya Rabbi. Ikiwa Mtume aomba thabati, mimi na wewe tuna hali gani katika zama kama hizi ambazo tuna wasemaji mahodari? Ukikaa ukasikiliza wewe huchomoki na una hoja kupambana naye. Sasa lazima uombe Allah thabati, sababu huna uwezo wewe kupambana na hoja za watu. Atuambie Imamu al-Auza'i, isbir nafsaka ala sunna, isubirishe nafsi yako kubakia kwenye mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waqif, simama, haithu waqafa alqaum, pale waliposimama watu masahaba, simama pale pale, bakia hapo hapo. Waqul bima qalu, na useme walioyasema wale. Wakufa amma kafu anhu, jizuilie yale waliojizuilia wale kuyafanya, nyamaza. Wasluk sabila salafuka salih, na uipite njia ya wema wako waliokutangulia. Fa innahu yasauka ma wasaahum, kwa kubakia hapo ukathibiti, ukasema walioyasema wao, ukapita njia yao, utapata walioyapata wao walioahidiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yepi yameahidiwa na Allah? Wasabiquna alawwalun min almuhajirin wal ansar walladhina ittaba'uuhum biihsan radiyallahu anhum wa radu anhu وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Utapata walioyapata wao. Allah anasema wasabiqun, na wale waliotangulia mwanzo kumkubali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kuifuata da'wa yake bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, min almuhajirin wal ansar, kuna kwa muhajiri na ansar, makundi mangapi? Mawili. Hawa muhajiri na ansar, wewe ukapata njia yao hawa, walladhina tabauhum biihsan, ndio mimi na wewe sasa na wengineo, na wale waliowafuatia hawa muhajiri na ansar biihsani, kwa wema, ule wema wanaofanya wao ukawa sambamba na wema wanaofanya wale muhajirina na ansar, radiyallahu anhum wa radu anhu. Tumefahamiana vizuri. Kwa tunahitajia radhi za Mola wetu, tunahitajia malipo mazuri kutoka kwa Mola wetu. Lazima tuwe na uvumilivu, lazima tuwe na subra. Lazima tuwe na subra. Ukiambiwa kusubiri, manake hakuna raha, manake kuna tabu, manake kuna kunyoshiwa vidole, sawa sawa, manake kuna maneno, manake kuna magomvi, manake kuna tabu baina yenu, lakini subiri. Walikuwa wakisema watu wenye hikma, maneno yao mazuri, la in sabartum ala ashaqqi qalila istamta'tum bil arfahi al alabbi tawila, mkisubiri juu ya tabu ndogo mnayoipata katika kusimamia hii dini na kuitetea, mtakwenda kustarehe kwa ladha isiyokuwa na mwisho siku ya Kiyama, mtastarehe kwa ladha isiyokuwa na mwisho. Tusubirini, tusubirini, tusihurike, tusishawishike, tumuombe Allah thabati katika hii dini.
Kwa lazima tumuabudu Allah kwa mfumo maalum aliyotufundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma faala ar-rasul wa ashabi fa'alnahu, aliyofanya mtume na masahaba zake na sisi tutafanya. Wama taraku taraknahu, walioyaacha na sisi tutafanya nini? Tutaacha. Wama qalu qulnahu, walioyasema na sisi tutasema. Tufahamiana vizuri. Wama i'taqadu i'taqadnahu, walivyoitakidi tutaitakidi na sisi. Wama sakatu sakatnahu, walionyamaza na sisi tutanyamaza. Haiwezekani ukimnyang'anya mtu kitu mpe mbadala. Hapana, kuna wakati mwingine mtu akinyang'anya wapewi mbadala, nyang'anywa tu basi. Sijaelewa mtoka mjanielewa. Kuna maneno wasema wanaharakati hivi, ukimnyang'anya mtu chupa, mpe mbadala wake, usimwache hivyo hivyo. Nasema ndiyo, kuko na vitu ukimnyang'anya utampa mbadala, na vingine hakuna mbadala wa kumpa, ni kumnyang'anya tu ukamwacha hivyo hivyo. Haiwezekani. Upo uwezekano. Dua ya kula si ipo? Na dua ya kumaliza kula ipo ama haipo? Ipo. Haya, tumekubaliana bismillah unakula, au sio? Na alhamdulillah umemaliza, au sio? Hamjanielewa. Dua ya kula si ipo? Si wasema bismillah na ukimaliza si wamshukuru Mola wako alhamdulillah. Dua ya kukoga sio dua ya kukoga hiyo. Kuna anajua dua ya kukoga? Mashehe mpo jamani. Hata ile ya zamani wewe somee tu. Inawezekana unayo. Dua ya kukoga unayo? Tusiwachoshe. Sote tumeoa, wengi wetu tumeoa. Nadhani kama hawajaoa wawili watatu tu hapa. Dua wewe kukutana katika furaha ya ndoa na mkeo, si mwaijua? Bismillah, Allahumma janibna shaitan wa jannib shaitan ma razaqtana, au sio? Ma razaqtana, si hivyo? Dua ya kumaliza. Wazee hamjui dua ya kumaliza. Aje ukisema alhamdulillah. Sasa sio kila kitu kina mbadala jamani. Kuna vingine viko hivyo hivyo tu. Usije kuleta raha raha kwenye dini. Raha yake ndio hiyo kunyamaza. Maana ulipoambiwa nyamaza, nyamaza. Ulipoambiwa sema, sema. Tembea, tembea. Simama, simama. Usilete wajua kinyume cha kusimama ni kukaa. Usilete kinyume. Kuna vingine havina kinyume, ni mbele tu. Ndio maana nikatoa huu mfano. Mbona kuna dua ya kula na dua ya kumaliza kula? Haya, kuna dua ya furaha ya ndoa. Dua ya kumaliza furaha ya ndoa iko wapi? Nadhani tumefahamiana vizuri. Kwa hiyo tuifuate dini kama tulivyofundishwa na mtume wetu, sawa sawa. Fa alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin. Man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad. Atakayefanya ibada, atakayefanya amali haina muongozo wetu, atarejeshewa mwenyewe. Lakini ni ibada, midamu imekosa muongozo wa mtume, haina thawabu hiyo, haina malipo. Kwa wajichosha tu wewe. Siku ya kiyama ukipewa daftari, mtume alifundisha hivi, wewe ulifanya hivi. Au ba, mimi ya kwako sijui, hii ya kwako mimi sijui. Ya Rabbi, mimi nilikutaja hapa lakini mimi sijakufundisha unitaje hivi. Sasa yule aliyekufundisha unitaje hivi ndio akamwambia akulipe sasa. Ama mimi mtume wangu nilipomwambia kawafundishe watu, nilimwambia wafundishe hivi. Wewe hivi kakufundisha nani? Ndio hapo watu wa motoni watakapolia na wazee wao na mashekhe wao, Rabbana, e Mola wetu, inna ata'na sadatana, sisi tuliwatii hawa viongozi wetu, wa kubaraana, na hawa wazee wetu, faadalluna sabila, wakatupoteza kwenye njia ya sawa. Rabbana atihim dhifaini min al'adhabi, ewe Allah, hawa wazee na viongozi wetu hawa wape adhabu mara mbili, wako wengi kweli kweli hawa. Walanhum la'nan kabira, na walaani laana kubwa kuliko zote. Wewe ulikuwa unapigana kwa ajili ya mzee wako, leo pia umuombea laana kwa Allah.
Lakini kwa nini umwombea laana? Akakusababishia kwenda motoni. Alipokuwa mwongozo wa mtume mwingine akakufundisha mwongozo mwingine. Nadhani tumefahamiana vizuri. Kwa hivyo wajibu wetu sisi tumuabudu Allah subhanahu wa ta'ala vile alivyotufundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naomba niishie hapa kwa nasaha ndefu, na hisi nimekuchosheni, na pia vile vile huenda mkasahau nilianzia wapi na nimeishia wapi, lakini nimejitahidi kwamba nibakie katika nukta moja ili mnielewe nazungumza kitu gani. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa kwa lengo gani? La kumwabudu. Kwa hiyo sio kumwabudu kwa akili yako, kumwabudu ni kwa nidhamu na utaratibu aliofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawa sawa. Kwa hiyo vile alivyoabudu mtume na masahaba zake, na sisi tuabudu hivyo. Tuache mazoea, tuache nilimuona shekhe, nilimkuta baba, nilimsikia babu. Acha hii dini sio ya babu wala sio ya baba, hii dini ni ya Allah. Akamleta mtume aje kuifundisha, alijua wazee wapo, na ndio maana alipomwambia mtume fattabi' millata Ibrahima, Muhammad fata mila Ibrahima, hajamwambia fata mila Abu Talib wala ya Abdul Muttalib, walikuwepo, lakini alijua mila yao ina matatizo, fata mila Ibrahim. Nadhani tumefahamiana vizuri. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala bimannihi wa karamihi atuongoze katika haki na atuthibitishe katika hii haki, atujalie kuwa na subra na uvumilivu na kusameheana, atufishe katika Uislamu na sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jazakumullahu khaira wa barakallahu fikum wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam.